Ndio.
Haki gani unaitafuta?
Haki ya kwanza ninayoitaka, huu unyanyasaji wa kisaikolojia anaonifanyia uishe, kwa sababu inafika mahala nakuwa najiona siko normal. Nakuwa naona kwa nini hivi vitu vinatokea kwangu, why me? Alafu kitu kingine nataka afungwe kwa sababu nimekuwa naishi kwa wasiwasi, ananitishia amani endapo nitasema kwa mtu yoyote. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nikisema anakataa, so anafikiri kwamba nitakuwa na uthubutu wa kurudia tena kusema. Kwa hiyo
Yaani alisema kwa familia.
alafu baadaye akapinga akasema mimi ni muongo, lakini kwa kuwa sikuwa na simu za kisasa za uwezo wa kurekodi, nika ndio hivyo inabidi tu nibebe lawama. Lakini sasa hivi anafikiria nitafanya kuongea tena kama mwanzo, nitajaribu. So ameniambia hivi nikiongea atanidhuru. Mbali na hapo ananiambia hivi hii hali ya kusema hivi kwamba niwe mpenzi wake alafu ndo anipe gari, nyumba.
Kaka huyo.
Niliona kakaangu DC na Sudi wakiwa wanasaidia jamii, nikatamani na mimi nisaidie kwa sababu inanitesa.
Sawa. Sawa. Sasa hapa tuna mambo ya aina mbili. Naomba turudi kwenye swala la mirathi. Je, unatambua au mnatambua mali zote ambazo marehemu baba yenu aliziacha?
Mimi nafahamu kiasi. Kwa
Alikuwa na wake wangapi mzee?
watatu.
Alikuwa na wake watatu.
Walioolewa wawili.
Na watoto wangapi?
Tutakiwa tuwe 18, tumebakia 15. Mimi ni wa 15 na wa mwisho.
Okay. Na ninyi ni Waislamu au ni Wakristo?
We are Christian.
Ah, okay. You are Christians. Aha, umesema baadhi ya mali unazitambua, baadhi huzitambui. Na sasa kesi iko mahakamani, kesi ya mirathi, si ndio? Kwa hiyo mali bado hazijaguswa, mali alizoziacha marehemu.
Toke. Oh, wamezichezea sana kwa sababu kesi iko tokea 2010 na si, no, 14, yes, 16 tokea baba afariki.
Kesi ipo tangu 2016. Sasa kama kesi ipo tangu 2016, mali zinachezewa vipi? Kwa sababu kisheria, sheria ya mirathi inasema marehemu anapokuwa amefariki, mali alizoziacha zote hazitakiwi kuguswa na mtu yoyote mpaka pale ambapo aidha kama marehemu ameacha usia, mpaka mahakama itoe grant ile letters of probate tunaita, na yule aliyemteua kuwa msimamizi wa mirathi agawanye mali zile kwa utaratibu ambao marehemu aliuweka. Kama hakuacha usia, sasa kuna zile taratibu ambazo zipo. Wanafamilia wanatakiwa wakae pamoja, kikao cha familia au kikao cha ukoo, wa identify mali zote za marehemu ambazo aliziacha, wa identify madeni yote ya marehemu ambazo ni liabilities. Baada ya hapo wabainishe pia warithi wote wa marehemu ambao wanatakiwa kurithi. Wanachukua mali, wanatoa madeni ya marehemu, kile kinachobaki inatakiwa wale warithi wake halali wagawanishwe kwa haki. Sasa warithi halali ni akina nani? Warithi halali wa marehemu ni watoto wa marehemu. Na kama ninyi mlikuwa ni Wakristo, kwa sababu sheria yetu imeweka utaratibu wa aina tatu. Cha kwanza tunaangalia dini, ilikuwa ni dini gani? Kama ni Waislamu, bahati nzuri Qur'ani imeweka utaratibu kwa upande wa Waislamu. Kuna wale tunaita Qur'ani cares. Kwa hiyo ukiwa ni mtoto wa marehemu kusingekuwa na shida kabisa, kwa sababu Qur'ani imeshaweka utaratibu, unless kama wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Sawa, hiyo ndio ingeweza kuleta shida. Kama ni Wakristo, sheria imeweka utaratibu inaitwa Probate and Administration of Estates Act, ambao watoto na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo inasema watoto wote ni sawa, na inapotokea marehemu amefariki, zile mali zote wanatakiwa watoto wapewe kwa utaratibu. Na sheria imeenda mbali zaidi, imesema hakuna mali yoyote ya marehemu inatakiwa iguswe na mtu yoyote. Na hii tunazungumza na Watanzania ili wafahamu taratibu, kwa sababu wakati mwingine wanafanya mambo bila kujua, mwisho wa siku yanaingiza kwenye matatizo.
Kweli.
Unapotumia mali ambayo ameiacha marehemu bila utaratibu maalum, kuna neno la kitaalamu inaitwa intermeddling. Una intermeddle Na mali kabla kinyume na taratibu za kisheria, kwa sababu kama umeachwa usia, nitakiwa mpeleke msimamizi wa mirathi apeleke ule usia mahakamani, apewe approve letters of probate, asimamie zile mali kwa mujibu wa utaratibu ulioachwa na marehemu. Kama kuacha usia ndio hivyo, mmekaa kikao cha familia, mmemteua mtu kuwa msimamizi wa mirathi, hiyo inaitwa administrator. Alafu mkitoka pale mnaenda mahakamani, mnapewa letters of administration, ambao kutokana na ukubwa wa mali zilizoachwa ndio itakaowaelekeza aidha mwende mahakama ya mwanzo, unless kama mlikuwa mnaishi maisha ya kimila, lazima mwende mahakama ya mwanzo. Sawa? Kama sio ya kimila kama hivyo, kama Kristo alivyosema, wanaangalia ukubwa wa mali zilizoachwa. Sawa? Mahakama ya mwanzo haiwezi kusikiliza kesi yenye thamani zaidi ya milioni 50, 30 mpaka 50. Baada ya hapo 200 mpaka 300 mahakama ya wilaya au Kisutu, then 300 kwenda juu, 301 kwenda juu, mahakama kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima mwangalie ni mali kiasi gani ambazo zimeachwa na marehemu, warithi wake halali ni akina nani. Sikuwa nimekuuliza hili swali. Baba aliacha usia au hakuacha usia?
Hakuacha.
Hakuacha. Na wakati wanaenda mahakamani kuna kikao cha familia kilikaa
Ndio.
kikabaini mali zote za marehemu.
Waligoma.
Wanavyoenda mahakamani lazima wawe wamebainisha. Unless kama waliweka baadhi alafu nyingine hakuweka.
Vitu ambavyo viliorodheshwa mahakamani ninavyovikumbuka ni nyumba.
Nyumba ngapi
Baba alikuwa nazo nyumba zilizoorodheshwa mbili, sijui mbili.
zilizoorodheshwa?
Na nikuulize swali jingine. Umesema mama yako yuko wapi?
Iringa.
Mama yuko Iringa.
Mamangu mzazi, yes.
Kwa hiyo ulikuwa huishi na mama yako, ulikuwa unaishi na mama wa kambo.
Mamake alipata changamoto.
Ndio, mamangu alipata changamoto ya akili kidogo.
Alikuwa na changamoto ya akili. Kabla hajapata changamoto ya akili alikuwa anaishi wapi na baba yako?
Alikuwa anaishi Mikocheni. Alikuwa anafanya kazi halmashauri maktaba.
Walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya familia yake na baba yako. Najaribu kuestablish ile matrimonial home ambayo walikuwa wanakaa.
Mwanzo alikuwa anaishi, yani yule mamangu wa kambo huyo ambaye ndio bibi mkubwa, waligombanaga na baba. So akarudi kwao, ni mtu wa Arusha, ni Mburu, akarudigi kwao. Watoto wakawa wamebaki pale. Baba akamchukuaga mamangu akawa anaishi pale, akawa anawalea watoto as kawaida, lakini mama hakupenda yale mazingira, especially watoto wake walikuwa kama wanafanya jeuri na nini. Mama akataka kukaa kwake. Unajua kila mwanamke anapenda atengenezewe kitu cha kwake. Kwa hiyo mama kwa vile alikuwa na kazi na pia alishawahi kununuaga kiwanja, kwa hiyo akasema mimi nataka nijenge nikae kwangu. Na kabla hajakutana na baba alikuwa anaishi maisha yake, yani alipanga nyumba, tuseme nyumba nzima. Kwa hiyo akasema kwa nini tusiende tu tukakaa huko, hii nyumba tuachie watoto, maana kuna baadhi ya visa vinavyofanyika asije akaonekana anawatesa watoto.
Kwa hiyo kumbe nyumba alikuwa ameshaamua kuachia watoto mama yao.
Nani mama? Mamangu kutokana na kwamba wale watoto walikuwa wana, bibi yangu ndo ana story nzuri sana ya hiyo, kwa sababu anasema hivyo walikuwa wanapewa vitu wavifanye.
Okay, yote kwa yote, whatever happened, naona hakuna matrimonial home na mali ambazo baba yako amezipata kwa pamoja na mama yako. Lakini pamoja na hayo, sheria ya mtoto imeweka utaratibu, labda na wananchi wanatakiwa kujua hili. Inapotokea mzazi amefariki ambayo ni baba na ameacha watoto kadhaa, kwenye swala la mirathi ni lazima kuhakikisha kwamba watoto wote wa marehemu wanapatiwa stahiki, wote wanakuwa treated equally, kwa sababu sheria ya mtoto inasema watoto wote ni sawa na lazima wapewe mahitaji ambayo ni sawa. Nafikiri ni kifungu cha 10 cha sheria hii ya mtoto, right to parental property, exactly kifungu cha 10. Na kama mnahisi kwamba kuna namna yoyote ile mali zinachezewa au zinatendewa tofauti na ilivyotakiwa iwe, kesi iko mahakamani, kuna watu wanaendelea kuenjoy, isipokuwa inaruhusiwa tu katika mazingira machache.
Napo ni kwa utaratibu wa mahakama. Labda marehemu amefariki, ameacha mali ambazo ni perishable in nature. Alikuwa na mashamba ya nyanya, na masamaki nini, kwamba tukisubiri oda ya mahakama samaki wataoza, nyanya zitaharibika. Wanaweza kaomba interim order ya mahakama kwamba wauze vile vitu. Sawa sawa, wakaviuza, lakini zile fedha watafanya nazo chochote mpaka oda itakapokuwa imetoka. Sawa. Kwa hiyo hilo la kwanza la mirathi tuliache kwa sababu liko mahakamani, lakini utaratibu ndio huo.
Na kama unahisi kuna chochote.
Una haki ya kurithi sawa na watoto wengine, na kama unahisi kuna chochote kinaendelea tofauti na utaratibu, unaweza ukaenda mahakamani na hatua za kisheria zikachukuliwa.
Na kitu cha kweli. Cha ajabu ni kwamba tulishawahi kupeleka complaint mahakamani kuhusu mali kuwa zinatumika. Na cha ajabu ni kwamba yule hakimu ambaye alikuwa anaishikilia kesi yetu hakufanya chochote. Badala yake ndo hivyo, katika kuhangaika huku na huku, yule hakimu akafukuzwa, akatolewa. Yes. Lakini janja janja zipo nyingi sana na mali inatumika kwa sababu aliacha pia maeneo ya biashara. Alafu pili, serikali inatoa hela ikiwa inaamini kwamba kuna watoto wawili wadogo ambao wanasoma. Lakini cha ajabu tupo mitaani.
Okay, na kitu kingine kule unaenda kufaili kule, mkiingia mahakamani mnafaili caveat. Mkiweka caveat manake hamna chochote kile kitakachoendelea kwenye zile mali mpaka oda ya mahakama itakapotolewa. Sawa, sijui aliyekuwa amekushauri nani, lakini unapoona kitu kama hicho kinatokea au una wasiwasi, unahisi kwamba ile ardhi itauzwa, ile nyumba itauzwa ambayo ni mali yetu, au kitu fulani watakitumia ndivyo sivyo, watafuja zile mali. Sheria imeweka lugha nzuri. Mnaenda kuomba caveat. Ukishaweka caveat hakuna chochote kinafanyika, kwa sababu ile auze nyumba, yule atakayetaka kununua ataenda kufanya due diligence, ataenda kwa registrar kuangalia. Wakienda kufanya search atakuta kwamba kuna encumbrance hapo, kwamba kuna caveat ishawahi kuwa filed na Lulu. Kwa hiyo hamwezi kuendelea na chochote. Sasa hili la pili,
Tuje la pili. Ndio.
kuna makosa kadhaa katika hilo ambalo linafanyika. Kosa la kwanza ni kosa ambalo limewekwa kwa mujibu wa kifungu cha 158 cha sheria kanuni za adhabu sura ya 16 sheria za Tanzania. Sheria hii imeweka kosa inayoitwa incest offense. Ni kosa la jinai ndugu wa damu kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Kosa la jinai.
Kosa la jinai dada na kaka, labda niwasomee hizo sheria kwa sababu imenikuta mezani nilikuwa na makabrasha yangu. Imenikuta na kabrasha yangu, naomba niwasomee. Incest by males. Any person who has prohibited sexual intercourse with a female person who is of his knowledge his grandmother, tunaanza hapo, his daughter, sister or mother. Mtoto wa kiume ambaye atakuwa na mahusiano ya kimapenzi na bibi yake, sawa, na mama yake, na mwanaye wa kike au na dada yake, anakuwa amefanya kosa la jinai ambalo linaitwa incest, na adhabu yake ni kama ifuatavyo. If the female is of the age of less than 18 years, na miaka mingapi?
Sasa hivi naenda 22.
Ah, we ni mtu mzima bana. If the female is of the age of less than 18 years, to imprisonment for a term of not less than 30 years. Kama ungekuwa ni chini ya miaka 18, huyo kaka yako angekuwa anawajibika kifungu cha sio chini ya miaka 30 jela. Kwa hiyo inaweza ikawa ni zaidi ya hiyo, mpaka kifungu cha maisha. If the female is of the age of 18 years or more, to imprisonment for a term of not less than 20 years. Sawa? Kwa hiyo huyo kaka yako okay, anaweza akashtakiwa mahakamani akafungwa kifungo ambacho sio chini ya miaka 20 jela. Ehe.
Ameanza kunitaka nikiwa bado sijatimiza miaka 18.
Okay. Na ulichukua hatua gani kabla hujafikisha?
Niliwaambia familia, wakaitisha vikao mpaka kuna shangazi zangu walikuwepo, kina baba mdogo, ila alikataa.
Kwa sababu ulikuwa huna ushahidi pia.
Nilikuwa sina ushahidi.
Ulikuwa huna ushahidi. Kwa nini ukuripoti kituo cha polisi? Na ndugu,
Niliwahi kuripoti nikapewa mpelelezi, lakini ndio hivyo kapewa hongo, mimi sina hela nitafanyaje? Kesi ikatupiwa na ndo nikaishiwa kuwa kuonekana muongo.
Na nafikiri hii tutoe rai kwa sababu ni sehemu ya kuelimisha jamii.
True.
Ndio.
Makosa mengi yanajitokeza na yanarudiwa katika jamii kutokana na kukosa ule utamaduni wa kuripoti makosa yale. Watu wanaoneana muhali kwamba huyu ni kaka yangu, nikimpeleka mahakamani au nikimpeleka polisi, familia itanitenga, jamii itanitenga. Lakini kiukweli kwa kosa kama hilo, kosa kubwa kama hilo, ilitakiwa liwe limeripotiwa kituo cha polisi. Ni sehemu ya unyanyasaji wa kingono ambao kwa kweli sheria iko wazi. Tumeona sheria iko wazi ambapo ungempeleka kituoni polisi, huenda sasa hivi jalada lingekuwa mahakamani na angekuwa anasubiria kupata hukumu labda ya miaka sio chini ya miaka 20 jela.
Na hiyo ni kwa mtu ambaye amecommit.
Lakini ambaye amecommit na amefanya jaribio ja kosa, adhabu ni hiyo hiyo.
Kwa ambaye hajacommit labda na
Kwa mujibu wa kifungu cha 388 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai, kosa la kufanya jaribio la kosa hata kama alikufanikiwa ni kosa, na kwa mujibu wa kifungu cha 75 cha sheria tafsiri ya sheria, sura ya kwanza sheria za Tanzania, adhabu inalopewa kosa lenyewe ndiyo hiyo hiyo adhabu anayopewa mtu aliyofanya jaribio. Kwa hiyo ataadhibiwa kana kwamba
Ile kosa.
alifanya lile kosa. Kwa hiyo bado ni kosa.
Sawa.
Lakini pia una ushahidi, sio kwamba una ushahidi. Umetueleza kwamba anakutumia picha za utupu za maumbile yake kwa simu. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao, Cyber Crimes Act, wana establish kosa ambalo linaitwa pornography, kosa la pornografia ambayo ni kosa kisheria na ni ndio kosa hilo la pornografia, kumtumia mtu picha za utupu. Sawa? Kwa hiyo angeadhibiwa kwa kosa la incest chini ya kifungu cha 158 cha Penal Code, na bado angeadhibiwa kwa kosa la kusambaza obscene materials kwa njia ya simu, bullying, cyber bullying ambayo iko chini ya Cyber Crimes Act, na pornography ambayo ipo chini ya sheria hiyo hiyo. Kwa hiyo hizi ni jinai ambazo zote ziko addressed kisheria, lakini pamoja na hayo angeweza kuhukumiwa kwa makosa ya jinai, bado ungerudi pale ungeweza kufungua hata kesi ya madai. Kwenye upande wa madai kuna issue ya psychological torture, kuna post traumatic stress disorder, kuna hizo assault, common assault ambayo unaweza ukampeleka ukaelezea matatizo ya kisaikolojia uliyoyapata kutokana na hivyo vitu ambavyo amekuwa akikufanyia na umeacha shule.
Shule mpaka kaacha. Si umesharipoti?
Nipo kituo cha polisi
Kituo gani?
Oyster Bay.
Uliripoti lini?
Muda
Muda alafu bado iko kituo cha polisi, uchunguzi
muda
Polisi walikwambiaje?
haujakamilika au hujafuatilia?
nilikutana na mkuu wa kituo cha Oyster Bay.
Ulipeleka hizo picha ambazo ulikuwa unatumiwa?
Nimepeleka, nimewaonesha, wakaniambia hivi kwamba hawawezi kumkamata. Aidha nichague vitu viwili nilivyoambiwa, kwamba nikubali kukutana naye, niendeleze ujinga, yani nimwaminishe kwamba niko naye, nimenia mamoja, niende naye mpaka pale tutakapokwenda hoteli hiyo, sawa, niwape address waje, waje na vyombo vya habari then wamkamate. Ndio. Ya pili ni wamkamate, wampe mikwara afu aachane na mimi. Mimi nikaona bora niende na ya kwanza. Lakini wakati nafuatilia hii, mama yangu mkubwa na bibi akasema hapana, kwa sababu nakuwa kama siko sawa. Akasema hivi kwa mama.
Lakini kwa kweli historia ya huyu binti inasikitisha. Kama uliripoti kituo cha polisi na ukupewa msaada, ili sasa ni jambo la kuvitaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuangalia namna gani vinaboresha utendaji wake kurejesha ile public trust ambayo sasa inapotea.
Tunafuata sheria. Tumekuja kwa mtaalamu hapa, amechambua vizuri vifungu na good stuff, yani good enough. Tumekutana na vifungu, katiba ziko mezani hapa. Kwa anachokisema na kifungua tunakiverify, tunajua kumbe hichi tupo sahihi. Kwanza mimi nikushukuru mheshimiwa, nikushukuru sana na nikuahidi tu kuwa tunazifuata step baada step.
Step by step au na lolote Breeze.
Yani tumeshashauriwa, tunalichukua hilo, tunaenda kulifanyia kazi. Sisi tunashukuru sana kwa tumepata wazo zuri la kumsaidia dada yetu, maana sio tu kumhoji, ametushauri hapa, lakini yani tuhakikishe kwamba hii issue inafika mbele, tunaikabidhi mbele ya sheria na dada yetu anapata haki, mdogo wetu huyu.
Na kumwacha haki inatendeka.
Asanteni sana, mimi niwashukuru, lakini pia niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa kweli kazi mnayoifanya mnaisaidia jamii na mnavyoisaidia jamii mnasaidia serikali.
Asante sana.
Najua matatizo, changamoto ambazo zinaendelea kwa watendaji wake, changamoto zinazowakabili wananchi wake. Sana.
Asante, asante.
Karibu sana, kila la heri eh?
Asante.
Usikate tamaa.
Na msio mnaogopa kuja kwa wanasheria hivi, unajua.
Yeah.
Muda mwingine mtu anaanza nitaambiwa hela nyingi. No. Yaani huyu ni binadamu ana nyama. Umeshapata?
Ndio.
Ni binadamu ana nyama, ana roho.
Kabisa kabisa kabisa.
Lulu naona tabasamu inaanza kuonekana.
Set up, umesikia Lulu?
Set up.
Set up.
Tabasamu inaanza kuonekana pole pole. Huwa sisi hatukurupuki, utofauti sisi kwanza tunapokea, tunachuja, alafu tunafanyia kazi. Hatukurupuki.
Na
Mdogo mdogo, set up. Inafuata sasa set up. Unajilainisha.
usikubali adumbukize.
Asidumbukize, sawa? Unajilainisha, yani kaka na mimi, yani wewe nimekuota kaka, nimehemewa hapa, pole pole, sawa? Usikubali adumbukize. Akidumbukiza umeharibu kila kitu.
Hii hapa, hii ni Tanzania ya Mama Samia Hassan Suluhu, SHS.
Hassan Suluhu.
Mama Samia Suluhu, ni SSH.
SSH
Mama Samia Suluhu Hassan.
Hassan.
Na DC,
Ndio.
tupige goti kumuomba mama taarifa hizi zimfikie.
Simama, wewe simama, wewe simama.
Wasaidizi, tunawaomba jamani, wasaidizi wa Mama Samia Suluhu Hassan wamfikishie hizi taarifa kwamba kuna kina dada wanadhulumiwa haki zao, wanaonewa, na mtu anamwambia mwanadada kama huyu nitakuua ukitoa hizi siri, lakini kumbe ni kosa ambalo mtu ambaye analifanya anastahili kwenda jela miaka 20.
Kabisa. Nitakuwa binti mzuri kabisa kabisa kabisa, kwa sababu binti mdogo kama anataka kwenda kumharibu future yake. Kiukweli jamani wa Tanzania, tusimame na hili. Hebu tusimame, tuisimamishe dunia kwa muda, tuisimamishe dunia, tupaze sauti kwa sababu ya Lulu, watu waone Lulu anapata haki yake na anarudi kusoma, anasimama, anakuwa kileleni. Tusimame kwa lisali moja tu, tupige kelele juu ya Lulu.
Kwa nini kaka anataka kulala na mdogo wake?
Kwa nini kaka anataka utamu?
Kwa nini kaka anataka utamu?
Kwa nini? Yaani wote umeshindwa kuwaona hapa, haiwezekani. Twende.
Kaka anataka utamu wa mdogo wako?
Haiwezekani.
Mama Samia Suluhu Hassan, taarifa zikufikie. Mama yetu tunakupenda sana.
Usilie, usilie Lulu, naona amefikia analia.
Pole pole.
Usilie, usilie Lulu, haki itapatikana, tupo kwa sababu yenu, haki itapatikana.
Pole.
Sawa? Usilie. Najua hapo umewaza vitu vingi, like baba yako angekuwa hai, najua utawaza vitu vingi sana.
Kweli.
Be strong.
Kweli.
Umeshaamua kupatafuta haki, mama naumwa, bibi wanakutazama wewe. Be strong, usilie. Be strong, sawa? Haki itapatikana, haijawahi kupotea haki ya mtu hata siku moja. Be strong. Sisi tupo, kaka zako. Wewe ulitegemea utakutana na mimi? Ulitegemea utakutana na Sudi? Mungu amekutanisha na sisi. Wangapi wanataka kukutana na sisi hawapati bahati hiyo? Lakini wewe ulituma message, tulisoma, tukasema tutasimama na wewe. Kwa hiyo Mungu ana makusudio yake kwako. Angeweza kuacha tu, lakini Mungu kaonyesha kusudio kutoka kwetu, tukusimamie hii. Na ndio maana tumeacha shughuli zote na tumevaa zetu suti, tuko na wewe.
Tuko na wewe.
Kwa hiyo relax.
Nasimama na Lulu.
Nasimama na Lulu. Wewe Mtanzania ambaye kama uko tayari kusimama na Lulu, kone ukurasa wako posti nasimama na Lulu.
Na Lulu.
Samahani lakini